Yes, dunia inazunguka katika muhimili wake bwana, na kuweza kuhakikisha kwamba siku inakamilika, yani yale masaa 24 yanakamilika, na sisi tunaendelea na mishemishe zetu katika mitaa na vitu kama hivyo, au sio bwana? Wakati huu, wakati dunia ikiwa inahangaika kulikabili vikali kabisa janga kubwa ambalo limeitawala dunia nzima kwa hivi sasa. Huyu si mwingine ni kirusi huyu wa corona COVID-19. Bwana, mambo hayajasimama, dunia bado inatembea kwenye muhimili wake kama nilivyokuambia mwanzo, kuhakikisha kwamba siku inakamilika, masaa 24 yanakamilika na hatimaye kitu hicho kinaitwa siku. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kumekuwepo na rumors zinazoendelea sasa hivi kwamba kuna hili kuna lile, lakini moja story kubwa sana ni hii ambayo inamhusu Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Maona bwana, what a story, what a good good story ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, utakumbuka sana Wema Sepetu ndiye Miss Tanzania mwaka 2016 hapa Bongo, na hivyo ndivyo anapenda yeye kuitwa, aitwe Miss Tanzania. Juzi kati hapa kuna gazeti na majarida ambayo nchini Kenya huwa yanamwandika kama ex wa Diamond Platnumz, yani mpenzi aliyepita wa Diamond Platnumz. Alikuja akaandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba hapendi kuitwa hivyo, kama wanashindwa kumwandika vizuri, kumwandika kwamba Miss Tanzania wa 2016 amefanya hiki amefanya kile, basi waache kuandika habari kumhusu yeye. Aliwapiga mkwala huo. Sasa ndo hivyo, yeye anapenda kutambulika kama Miss Tanzania, lakini mimi nataka turudi hapa kwenye ex wa Diamond Platnumz. Bwana, unaambiwa za chini chini ni kwamba huenda Wema Sepetu sio ex tena, bali ni ameamua kurudi tena nyuma, amegeuka nyuma na kukutana tena na Diamond Platnumz na wameweza kuanzisha mahusiano kwa mara nyingine tena. What a story! Najua watu wengi sana wangependa kujua ukweli wa hili kwa sababu wengi wana shauku kubwa sana, mashabiki wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua kama ni kweli kapo hii imerudi. Maneno yamekuwa ni mengi sana, watu wamezungumza mambo mengi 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 sana juu ya hii kapo na vitu kama hivyo. Watu wanauliza saa itakuwaje? Wanasemaje? Saa itakuwaje kama ni kweli wamerudiana, na wambea wataambia nini watu? Kwa sababu yalishazungumzwa mambo mengi sana kuhusu hii kapo na vitu vingi sana vikatokea, lakini leo finally kipindi hiki finally tena inaonekana kwamba kuna mahusiano kati yao. Kwenye baadhi ya posti watu wa WCB wamekuwa wakicomment comment zenye utata ambazo unashindwa kuelewa wanamaanisha nini. Unaona bwana. Na kama unakumbuka vizuri, wakati Diamond Platnumz imethibitika kwamba kaachana rasmi na Tanasha Donna ambaye ndiye mpenzi wake aliyepita. Kuna moja ya posti aliwahi kushare Wema Sepetu na vitu kama hivyo, kina Romy Jons wakawa wanapita sana pale, wakamuuliza bosi, unaonaje kama tukimrudisha kundini, tukimrudisha nyumbani, yani tukarudisha mpira kwa kipa, Wema Sepetu akarudi ndani ya nyumba. Hizo zilikuwa ni comments za Romy Jons, mmoja ya watu wa karibu sana Diamond Platnumz, ambapo pale ambapo huwa wana comment katika baadhi ya posti utata utata, basi utata huo huaga unakuja kuwa ni kweli au kunakuwa kuna asilimia fulani za kwamba kile kitu kilikuwa hivi. Sasa safari hii bwana, leo kupitia akaunti ya Instagram, Jacqueline Wolper ambaye anatumia jina la Wolper kwenye Instagram alikuwa ameposti picha yuko na Wema Sepetu wakiwa wamevalia magauni ya rangi ya zambarau. Utanirekebisha kama siko vizuri kwenye masuala ya kukagua rangi na vitu kama hivyo. Sasa kwenye ile post mtu mzima Diamond Platnumz amepita nayo pale chini akacomment emoji za dunia pamoja na matunda. Bwana, hii ikawa ni kama ishara ya upendo. Hebu angalia hizi emoji zinamaanisha nini? Kumekucha, ndo naweza kusema hivyo kwa sababu Mambo yamekuwa ni mengi tayari, watu wakapita sana kwenye comments. Jack Wolper pia akawa amejibu ile comment kwa emoji vile vile za moto, kumaanisha kwamba mambo ni moto kwa sasa hivi. Je, ni kweli watu hawa wamerudiana tena? Mimi sifahamu, lakini inaonesha kwa mujibu wa maneno ya wambea wataalamu wa mambo, mimi nawaita hivyo, kwamba kuna asilimia kubwa hawa watu wamerudiana. Sasa wambea wataambia nini watu? Mimi na wewe hatujui. Bwana, niandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Wewe una mtazamo upi kwenye hili? Je, unaona kapo hii inastahili kurudi tena? Je, unaona ni kwamba Diamond Platnumz anaweza kumrudia Wema Sepetu? Je, unaona kama Wema Sepetu anaweza kukubali kumrudia Diamond Platnumz? Mimi sifahamu, niandikie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kulike, kushare na watu wengine na vitu kama hivyo. Mimi naitwa AJ Jose. Kitu cha msingi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe tu kwenye hii YouTube channel yetu kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification.